Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Upo nami Mwafrika nikikuongezea kipindi hiki, nikikiongoza kipindi hiki, lakini nitaambatana na mchambuzi wetu katika kipindi cha mjadala. Sio mwingine ni Uncle G. Mara zote amekuwa akitupa uchambuzi yakinifu mzuri kabisa. Wenyewe wanasema uliotukuka. Kama unajua basi unajuzwa zaidi, ila kama hujui unajua. Simamia TV tunasema 2023 simamia tamu. Utake ndo hivyo, stake ndo hivyo. Kama wengine wanasema kula chuma ama kivumbi leo. Simamia TV tunasema simamia tamu. Uncle G, mambo vipi?
Niko vizuri.
Bwana, kumekuwa na makatazo ya baadhi ya sehemu. Unajua nchi ni moja Tanzania, lakini ina mikoa mingi sana.
Yeah.
Kwenye mikoa yake kila baadhi ya sehemu unakuta kuna viongozi wake, japo serikali ni moja. Sasa kumekuwa na baadhi ya sehemu unakuta magari yamezuiliwa kutembea usiku, hasa magari ya abiria haya ya mikoani haya, kwamba msisafiri usiku, ikifika muda fulani gari inatakiwa ipaki isiendelee na safari. Lakini hivyo hivyo kuna baadhi ya sehemu unakuta mabasi haya ya mikoani yanatembea usiku, yanameruhusiwa. Lakini vile vile ukitazama kwa jicho lingine, ukiachana na mabasi ya abiria, hizi gari za private zinapita muda wowote. Hizo haijalishi ni sehemu ambayo imekatazwa gari kupita usiku, haya mabasi ya abiria, ama sehemu ambayo mabasi ya abiria yameruhusiwa, lakini bado hizi gari za private hazijawekewa zuio hiyo. Labda hii unaweza kuizungumziaje?
Kwanza kabla sijaenda kuzungumzia hilo, kama leo au jana, sijafuatilia vizuri hii taarifa. Unajua mimi nimesafiri sana eh? Mimi nimesafiri sana, nimetumia barabara nyingi na nazijua jiografia yake ilivyo. Kuna barabara moja inaanzia, kwa sababu inaunganisha, inaanzia eneo moja inaitwa Uvinza. Uvinza ni Kigoma kuelekea Katavi. Hii barabara imekuwa imezuiliwa kusafiri nyakati za usiku kutumia mabasi ya abiria, lakini sasa wameruhusiwa.
Yeah.
Barabara sasa hivi iko free kwa magari ya abiria kutumika nyakati za usiku.
Kutumika.
Lakini nimetumia barabara ya kutoka Katavi kwenda Tabora na nimetumia barabara ya kutoka Ngara Kahama, nimetumia barabara ya kutoka Ngara Muleba mpaka Bukoba, nimetumia barabara ya Ngara mpaka Karagwe then Tabora, no, Bukoba, na nimepita barabara tuseme kutoka Singida kwenda Tabora, Tabora Kigoma. Nimetumia barabara ya kutoka Tabora Singida Dodoma mpaka Dar es Salaam na barabara nyingine nisiendelee kutaja kwa maeneo ambayo nimepita, maana nitaanza kusema barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda kupitia Pwani ile mpaka Tanga kwenda mpaka Moshi Arusha. Hizi ni barabara ambazo naweza nikasema nimeshazitumia.
Umeshazitumia.
Lakini kuna barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara, Lindi yote hiyo. Kuna barabara ya kutoka Morogoro Iringa kwenda mpaka Njombe, Mbeya, unavuka mpaka Tunduma. Ukija kuangalia nature ya barabara hizi Mwafrika zina kama kaufanano fulani.
Okay.
Nikisema kaufanano, ni kweli kuna barabara mpaka leo zina vumbi. Kama hii niliyoanza nayo inayoanzia Uvinza kwenda Katavi ni barabara ambayo mpaka leo ni vumbi. Lakini ukija kuangalia ufanano na uzungumzia mimi ni kwamba hata kama barabara ni lami, barabara nyingi kuna mahali unapita ni makazi na kuna mahali unapita ni mapori, ambapo saa nyingine unakutana na wanyama tu au simba, uwe nyani, si wanyama gani, ndo unakutana nao kwenye hayo maeneo. Ni barabara nyingi hivi vitu tunakutana navyo. Ni kweli kumekuwa kuna zuio la magari kuto kutembea usiku, lakini kuja kuangalia hili zuio ni kama lilikuwa lina uonevu fulani. Uonevu fulani kwa maana gani? Kwamba mimi na gari yangu private na uwezo wa kusafiri, natoka Ngara naenda mpaka Dar es Salaam, natoka Dar es Salaam na kuja Ngara. Lakini kuna kipindi mara mwisho mimi nafanya safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Ngara, huwezi kuvuka Kahama. Yaani ukitoka kule ukifika Kahama ndo kulala hapo.
Ina maana kama kuna issue ambayo ilitakiwa uifanye labda asubuhi huku Ngara, ulitoka na gari la asubuhi Dar, huwezi kufanikiwa. Kwa mkifika pale na hamlali masaa mengi, mnafika pale saa 6 saa 7 za usiku. Unalala saa 8 saa 9, saa 11 gari linaamka. Sasa haya masaa mawili, kwa nini masaa mawili haya? Na wewe umekuwa shahidi, tunapokuwa na gari letu private, tunatoka Dar tunakuja mpaka Ngara kwa muda tunaotaka wenyewe. Sasa kama usalama haupo, mbona magari binafsi yanapita, magari ya abiria yasipite? Kwa hili katazo au hili zuio limekuwa lina athari kubwa sana kwa hawa ambao wanatumia magari ya umma kusafiri, ambao hawana uwezo wa kwenda na magari ya private. Kuna mtu anawahi msiba,
Unawahi kwenda?
Kuna mtu anawahi mgonjwa. Kuna matatizo mengi ambayo mtu anaweza akayawahi. Kuna watu wanawahi interview za kazi. Kuna watu wanawahi vitu vingi sana. Kwa mtu anapanda gari akijua nimepanda hili gari masaa fulani nitakuwa nimefika eneo ninaloenda. Kwa hiyo hili katazo limekuwa ni katazo ambalo sio zuri sana, kwa sababu mfano nikitoka Ngara naenda Dar, na uwezo wa kwenda bila gari kulala na ikafika Dar es Salaam.
Da.
Lakini nikitoka Dar es Salaam nakuja Ngara, barabara ni ile ile, siwezi kufika Ngara.
Lakini zote changamoto iko wapi? Kwa sababu
Changamoto walichokuwa wanakizungumzia wao ni usalama.
lakini si kuna vyombo vya kulinda raia na mali zake, vyombo vya ulinzi tunazungumzia.
Vipo vyombo vya ulinzi, vipo, na ndio maana Mwafrika tukizungumzia usalama, usalama ndio inaweza ikawa ni sababu, lakini je, usalama upo kwa magari ya abiria, kwa magari ya abiria peke yao na private hakuna usalama?
Kazi yao si kulinda. Labda wameangalia abiria, watu wengi, watu wana mali nini hivi.
Hapana, hapana.
Au wameangalia nini?
Hili katazo hawakufikiria pande zote mbili. Kiukweli masaa mawili, saa 8 na saa 9. Kwa nini saa 7 inatembea? Saa 6 kwa nini inatembea? Si usiku? Kwa nini haya masaa mawili?
Malizia sasa kwa mtazamo wako.
Kwa hiyo mimi cha kusema kwamba ni kwamba wahusika kabla hawajafanya maamuzi kwenye vitu kama hivi ni kuangalia athari ambazo pia zinaweza zikajitokeza, kwa sababu kama matukio tuseme ya utekaji kwa sasa ni vitu ambavyo vimekuwa vimesahaulika kwenye nchi yetu. Zamani ni kweli usalama ulikuwa ni mdogo, barabara zilikuwa ni mbovu, hazipitiki. Lakini barabara ni nzuri, inapitika, takiwa itumike tu.
Okay.
Kwa sababu kama iko hivyo Mwafrika, kama ni issue ya usalama, sawa? Ina maana kama umesema private wao wapite tu, inamaanisha kwamba private anayejiaminisha ndiye apite pale. Ina maana kama kuna mtu anajua kabisa nikipitisha gari langu hapa usalama hamna, hakuna mtu ataingiza gari la abiria barabarani kupitisha abiria. Na kama gari private anajua usalama hakuna, hawezi kupitisha gari yake.
Sawa.
Unakumbuka kipindi tunatoka Dar es Salaam tunakuja huku, tunapita pale maeneo ya Nzega, tukaona barabara ziko mbili za kwenda Kahama, kuna fupi na ndefu. Fupi ni mbovu, fupi ni mbovu, kilomita chache, lakini usalama mdogo.
Ya kupitia Tinde ile? Ndefu ya kupitia Tinde.
Ndefu ya kupita Tinde, usalama wa kutosha. Tulichagua njia ambayo tunaona sisi ina usalama. Na kama tungejua, tungekuwa tunaona zote hazina usalama, basi tungelala. Tungelala hata pale maeneo ya wapi hapa? Nzega. Tungelala hata Nzega kwa sababu tungeona labda usalama wetu ni hivyo.
Nzega.
Kwa hiyo mimi cha kusema ni kwamba mambo kama haya, yaani ukiweka zuio, zuia magari yote yasipite.
Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, Ankujia anamalizia hivyo kwamba kama unazuia zuia gari zote, kama unaruhusu ruhusu gari zote, kwa sababu mwisho wa siku wote wanasafiri, lakini vile na wote ni wananchi, na kama swala la ulinzi na usalama basi linawahusu wote.
Ruhusu zote. Na wote ni wananchi. Wanajenga taifa moja. Linawahusu.
Kwa hiyo maoni ndo hayo. Mtazamaji, na unaweza kuweka maoni yako hapo chini kupitia Simamia TV, ukatuambia unazungumziaje swala hili, lakini ukatuambia labda ni maeneo gani ambao bado ukipita unaambiwa mwisho ikifika saa 6 basi gari inatakiwa ipaki, hamna kuendelea na safari kutokana na mambo ya kiusalama. Sasa maswali ni mengi. Unajua kuna sehemu unasikia kuna kauli ambayo kidogo sio nzuri, lakini mtu anakuambia serikali imelala usiku. Sasa sijui serikali iliyolala ni ipi? Maana serikali ni mimi na wewe, si ndio? Kwa nini serikali inalala usiku wakati ulinzi upo? Kwa hiyo hatujui wanazungumzaje huko mtaani, maana Ndio maana labda imekuwa ni hivyo, ila mwisho wa siku kwa baadhi ya sehemu tunaona serikali imeanza kufungua, gari zinatembea mpaka asubuhi. Yani ni wewe tu jipimie unawezaje kutembea. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala. Endelea kufuatilia Simamia TV 2023, tunasema simamia tamu.